The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kuna neno hiyo. Hebu tuite neno tupu. Na nataka ujitambulishe na mimi kwa sababu hutumiwa sana kwenye vyombo vya habari na hufanya uharibifu wa kutisha. Na waumini wote wanakuwa wahanga duniani kote. Kwa sivyo, ninaelewa vizuri maana yake. Hebu tutafute, twende sasa kwenye Apokalipse. Twende kwenye sura ya 3. Sura ya 3 ya Ufunuo mstari wa 15. Hiki ni kitabu ambacho waumini wengi hujifunza. Na kile tutakachosoma sasa kinakuathiri sana ikiwa wewe si mtaalamu. Mstari wa 15 unasema, Je, sisi sote tupo? Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Natamani ungekuwa baridi au moto. Lakini kwa kuwa una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ndugu, hakuna aya zinazoweza kuleta madhara zaidi kuliko aya hizi wakati huzielewi. Kwa sababu ya elimu ulionayo, unaposoma aya hii unakuwa baridi. Hapana, ngoja kidogo, sipoezwi, kwa sababu Kristo kwa toleo moja alinifanya kuwa mkamilifu milele. Zaidi ya hayo, anasema kwamba mimi nimekamilika ndani yake. Sijakosa chochote. Na yeyote aliyeunganishwa na Bwana ni roho pamoja naye. Ninapataje baridi? Najua niliyemwamini. Ninadumisha maungamo yangu kulingana na yale ambayo mtume wangu Paulo amenifundisha. Zaidi ya hayo, Yohana alikuwa mhudumu wa tohara, si wale wasiotahiriwa. Kwa hiyo nini kinatokea? Kwamba aya hizi zinamchukua muumini na wanakuleta katika hali ya akili, mimi nina baridi. Na kisha angalia sentensi, nitakutapika. Kwa maneno mengine, neno tayari limeingia, nitakutupa. Kisha kukataliwa kunaanza, anajitokeza katikati na kusema, vizuri, nimekuwa baridi. Lo, na kuna hali ambazo zinakuweka. Kumekuwa na nyakati katika maisha yangu ambazo nimetumia mahali ambapo hakuna Biblia, hakuna maombi, ambapo mambo hayajakuwa mazuri sana. Mizimu sio bora. Mtu anakusaliti, kitu kinatokea kwa mtu. Hebu fikiria wazo kama hili, wewe ni baridi, linakuja akilini mwako. Wewe ni baridi na wanaweza kukutapika. Je, unaona maana ya kukataliwa iliyopo katikati ya maneno haya? Hilo ni neno tupu. Sema tupu. Kwa sababu mwamini wa Kristo Yesu habadili msimamo wake. Kwa sababu nafasi ya mwamini katika Kristo si kulingana na kile anachofanya, ni kulingana na kile alichofanya na kile alichofanya. Inasema alikuketisha katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo. Ninakukumbusha maelezo haya ili usiwahi kufikiria kidogo nafasi ambayo amekupa. Taarifa. Kuongoka kwa Yesu wa Nazareti sio kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Mtu ambaye ameongoka kama nilivyopata si lazima aingie katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni uko hapa duniani. Sio mahali fulani angani. Paulo anasema iko hapa. Akisema, ndugu, hamtaurithi ufalme. Anazungumza juu ya ufalme duniani kwa sababu Paulo alikuwa akihubiri ufalme leo. Hayo. Walihubiri pamoja nami ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo alisema ufalme umekaribia. Alipokufa alifika. Na kisha nini kinatokea?
Kwamba Paulo alipozungumza siku zile alisema kila mara tayari walikuwa wameongoka pamoja na Yesu wa Nazareti. Sasa vuka daraja, nenda kwenye ufalme. Na ufalme ni nini? Waliofufuliwa. Kwa hiyo, katika barua ya pili kwa Wakorintho, angalia anachosema. Barua ya pili kwa Wakorintho, sura ya kwanza. Barua ya pili kwa Wakorintho, sura ya kwanza. Kazi yetu ni wao kuingia katika ufalme, maana kumgeukia Yesu haimaanishi kuwa uliingia katika ufalme wa mbinguni. Kumgeukia Yesu ni uzoefu mzuri. Lakini unafanya nini na Yesu, na hata zaidi ikiwa huelewi Injili yake? Wewe si kwenda kujua ukweli. Kinyume chake, kumjua Yesu Kristo bila Injili yake ni kifo cha kishahidi, kwa sababu unajisikia hatia, unajisikia baridi, unasikia joto, unajisikia vuguvugu kwa kutoelewa Injili. Angalia sura ya kwanza mstari wa 15 inasema nini? Kwa uaminifu huu nilitaka niende kwako kwanza ili uwe na nini? Pili nini? Kwa sababu haitoshi kwako kuongoka, unahitaji neema ya pili. Na neema ya pili inatolewa na huduma ya kukua katika neema. Ndivyo ilivyotokea kwako. Kwa nini unasema, hey, hiyo inaonekana tofauti kwangu? Kwa sababu roho yako ilikuwa tayari inangoja kuingia hiyo neema ya pili. Ndiyo maana mfumo unasema, je, wana nini? Kwa nini wanazungumza tofauti? Kwa nini wanazungumza ajabu? Kwa sababu umeingia katika neema ya pili. Neema ya kwanza ilikuwa pale ulipojua kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, ambapo ulikuwa na wasiwasi huo wa kumtafuta Mungu. Neema ya pili ni pale macho ya ufahamu yanapokuangazia na kugundua kuwa wewe ni mtu uliyechaguliwa tangu awali kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndivyo ilivyotokea kwako. Sema neema ya pili. Ni ajabu jinsi gani kushiriki katika neema ya pili. Changamoto yetu ni nini? Wajulishe Wakristo waliobarikiwa leo neema ya pili. Na huo ndio wito wetu, ndugu, kwamba uingie katika neema ya pili, kwa sababu huko katika neema hiyo ya pili ndio ufalme. Hapo ndipo unapokuja kutawala, ndipo unapoanza kukiri. Hapo ndipo unakuwa na usalama wa nafasi yako. Tayari najua mimi ni nani. Hakuna anayenihamisha kutoka hapa. Hapo ndipo unapokataa jambo hilo la joto na baridi. Hakuna chochote kati ya hayo kinachoingia huko tena. Huo ndio wito wetu. Vituo vya elimu vya kukua katika neema vimeitwa kufanya hivyo. Kwa maneno mengine, duniani kote, ninachofanya ni kuwaokoa waumini, kuwaleta kwenye neema hiyo ya pili. Hilo ndilo kusudi letu. Ndiyo maana unapaswa kushirikiana na hili. Je, huoni kwamba Wakorintho walishindwa kwa kutoingia katika neema hiyo ya pili? Angalia jinsi inavyosema katika sura ya 13 aya ya 4 na ya 5. Sura ya 13 ya waraka wa pili kwa Wakorintho. Mstari wa 5. Anasema, jichunguzeni wenyewe kama mko katika nini. Na nini maana ya kuwa katika imani? Neema ya pili. Kuwa ndani ya Kristo si kuwa katika imani. Kuwa ndani ya Kristo ni uzoefu wa uongofu. Uzoefu unaokuambia Kristo alikufa kwa ajili yangu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, alijitoa nafsi yake ili kuondoa dhambi. Nilisikia. Ninahisi hofu ya Mungu, lakini kuja kwa imani ni hadithi nyingine. Ndivyo inavyotokea kwa watu wasio na imani. Wamo ndani ya Kristo. Unapozungumza nao juu ya imani, wanakuambia kuwa mwangalifu, ndugu, angalia, ukiwa na Kristo, kaa hapo, usiondoke hapo. Hawajui kwamba tunachofanya kinawaongoza kwenye imani. Ilibidi Paulo awaambie Wakorintho, jichunguzeni ninyi wenyewe kama mko katika imani, kwa sababu mlikuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu, kwa nini Paulo aliuliza kanisa hilo kama walikuwa katika imani? Nadhani walisema nini, lakini unatarajia nini? Naam, bila shaka tuko pale ikiwa sisi ni Wakristo. Hapana, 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 sizungumzi juu ya Kristo. Ninazungumza juu ya neema ya pili. Hilo ni swali langu kwa mataifa yote. Uliyebarikiwa wewe unayenisikia, je, uko katika imani? Naam, hakika ndiyo, ikiwa nilimkiri Kristo kama Mwokozi. Hapana, sizungumzii hilo.
Je, umeingia katika Injili ya neema ambayo ndiyo inayokuweka katika imani, sio katika imani yako? Kwa sababu bado kuna watu huko nje wanasema, ndugu, nina imani. Tazama, nina imani. Lakini haizungumzii imani yako. Anazungumza juu ya imani, zawadi ya Mungu katika Yesu Kristo. Imani yako ni bure. Ijaribu ili uone kuwa haifanyi kazi. Imani yako haikufikishi popote. Je, umezungumza na watu hao wanaokuambia, tazama, mimi nina imani? Angalia. Nina imani kipofu. Yeye ni kipofu sana. Huoni? Tazama, tangu nilipokuwa mdogo nimekuwa na imani. Angalia mimi. Angalia, kwa sababu imani hiyo uliyo nayo tangu ukiwa mdogo ni nzuri kwako kuongoka na kujua kwamba Mungu yupo. Lakini ili kuingia katika neema ya pili, inakupasa kupita katika mikono ya mtume. Angalia inavyosema pale pale katika waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasema aliwaambia Wakorintho kwa nini hawakutaka neema ya pili. Je, huoni kwamba hawa walikuwa wanafunzi wa Petro na mitume? Mitume walikuwa na uwezo wa kukuroga ili ukae na Kristo ili usije kwenye imani. Ndiyo, mitume walikuwa wataalamu wa kusema alikufa kwa ajili yenu. Sawa, sawa, inatosha, najua. Hapana, hapana, lakini usiondoke hapo, weka msingi wa Kristo. Sawa, niko ndani ya Kristo, shida yako ni nini? Ngoja niingie katika neema ya pili. Hapana, hapana, usiondoke kutoka kwa Kristo. Lakini ni wazo gani ikiwa Pablo, mbunifu mtaalamu, ananialika kuchukua hatua kidogo zaidi? Angalia aya ya kwanza inasema nini? Anasema, laiti ungevumilia wazimu kidogo kutoka kwangu. Ndiyo, nivumilie. Kwa maana nina wivu kwa ajili yenu na wivu wa Mungu, kwa maana nimewaposa mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Angalia kile Pablo anataka kufanya. Paulo anasema, tazama, nilishawataliki na Yesu wa Nazareti. Na sasa ninawasilisha kwenu mpya mume. Kwa nini nataka kukutambulisha kwa mume mpya? Kukutoa wewe kama bikira safi, ili uone kwamba roho yako haikuguswa kamwe na shetani, ili uone kwamba roho yako ni sawa na Yesu Kristo, ili uone kwamba Kristo ndiye kuhesabiwa haki kwako. Unajua bikira safi ni nini? Ambayo haijaguswa. Na roho yako pia. Roho yako haijawahi kuguswa na shetani. Ulikuwa mikononi mwa shetani. Hapana, kilichokuwa mikononi mwa shetani kilikuwa ni nyama yangu. Lakini roho yako. Huoni kwamba akifanikiwa kukua mume mmoja, akifanikiwa kufanya hivyo, basi unajiona wewe ni mkamilifu katika Kristo. Yote yale kuhusu kunitakasa yamekwisha, Bwana njoo karibu. Jambo hilo kuhusu Santiago, mkaribie Mungu naye atakaribia, yote yamepita. Ninawezaje kukaribia zaidi ikiwa nimezamishwa ndani ya Mungu, ninabatizwa katika Kristo? Mambo hayo kuhusu iwapo nitamwacha Kristo yamekwisha. Angalia, ulianguka wapi ikiwa sikuinuka popote? Mimi nimekamilika ndani yake. Nikianguka, Kristo anaanguka pamoja nami. Angalia, huu ni upotovu. Potelea kutoka wapi? Ikiwa wewe ni bikira safi, huna kasoro ndani yako, hakuna ubaya ndani yako, rohoni mwako. Katika roho yako wewe ni kama Yesu Kristo. Dini inahusika na mwili, ndugu. Tazama mahubiri yote, nisikilizeni hayo yote. Angalia, haijalishi mhubiri anahubiri vizuri kiasi gani, haijalishi anaeleza kwa utulivu kiasi gani, yote yanahusika na mwili wako. Ndugu, angalia, jaribu sana. Ndugu, kuwa makini. Ndugu, tazama. Kwa hiyo, hey, unajua nini? Miaka 20 ya kuwa makini, simama imara, sio imara, kuwa makini, kuangalia, unapata baridi, unapata joto.
Haya, wanakuweka katika hali ya kutojiamini ambayo huijui. Sasa Paulo anasema, tazama, nivumilie wazimu. Haya, angalia, umeokolewa na wazimu huu. Kwa sababu ya wazimu wa kuhubiri. Unaona, wazimu tunaohubiri ni kwamba tunawasilisha kila mtu mkamilifu kama bikira safi. Tunamwambia mtu ambaye anaweza kuwa anapitia wakati mbaya, tunasema, tazama, aliyebarikiwa, angalia ndani yako mwenyewe. Umekuwa ukijiangalia kutoka nje kwa muda mrefu, ndiyo mahali ambapo magumu, kukataliwa, hali huzaliwa. Je, huoni kwamba huduma zote zinafanya kazi na mwili wako na mwili wako na ule wa nje? Tutoke nje ya kambi, tutoke huko. Ondoka nje ya kambi. Na anza kujiona kama Mungu anavyokuona, kama bikira safi katika Kristo. Angalia Paulo kuelezea. Hakupata tena jinsi ya kuelezea hili. Huko Rumi, angalia alichosema, Warumi 7:1. Sikusema 7:4. Nikasema 7:1. Aya hizi hutumiwa na washauri kuwashauri wanandoa, na kutoka hapo wanamuita baba, mama na kila mtu mzinifu. Lakini kile ambacho Paulo alikuwa akizungumzia ni mume Yesu Kristo. Anasema, nilitaka kuwapa mume mmoja tu. Na kwa hivyo aliwasilisha kwa namna ya mfano iliyochukuliwa kutoka kwa ndoa. Alichukua mfano wa ndoa kukuambia kilichotokea kwa roho yako. Tazama, mstari wa kwanza unasema, je, ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mwanadamu wakati wote anapokuwa hai? Kwa sababu mwanamke aliyeolewa huwa chini ya sheria kwa mumewe wakati mumewe yu hai, lakini mume akifa yuko huru kutokana na nini? Ya sheria ya mume. Kwa hiyo, ikiwa wakati wa uhai wa mumewe atajiunga na mwanamume mwingine, ataitwa mzinzi, lakini mumewe akifa, yu huru mbali na sheria hiyo, ili kwamba akiolewa na mume mwingine hatazini. Angalia, nisikilize, kwa sababu Paulo anatumia mfano huu kukuingiza rohoni, lakini watu ambao hawana ufahamu leo wanasema, ndugu, huwezi kuolewa tena. Lakini mume wangu ni shetani. Mwanamke huyo ni Angalia, huwezi. Kweli lazima ubaki peke yako maisha yako yote. Lakini sina zawadi ya kujizuia. Vema, vumilia. Au kuhasiwa. Kwa sababu hapa inasema, lakini hao ndio wanaojua sheria. Inasema hapa kwamba ikiwa yu hai na wewe ukawa unazini. Lakini Paulo hakuwa anazungumza kuhusu hilo. Paulo alikuwa anazungumza juu ya Yesu wa Nazareti, mume wa kwanza aliyekufa. Na sasa wewe ni wa pili, yule anayetaka kukua ukiwa na mume mmoja tu. Sasa nakuthibitishia hilo, angalia mstari wa 4. Anasema, vivyo hivyo ninyi, ndugu zangu, mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo Yesu wa Nazareti, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, ili tumzalie Mungu matunda. Ningependa upuuzi wote wanaofanya hao wachungaji ndugu, inasema hapa ukiwa tena unazini. Halo, wanaenda njia moja na Paulo nyingine. Paulo anajaribu kusema, tazama, nilitaka kuwaozesha kwa mume mmoja ili kuwaleta kama bikira safi kwa Kristo. Mume mmoja tu. Na kisha katika Warumi 7:4 Paulo anafanya mlinganisho. Ona jinsi sheria inavyosema, vivyo hivyo ndugu, sasa uko huru kuolewa na Kristo aliyefufuliwa. Mwache Yesu wa Nazareti kwa sababu alikwisha kufa. Sikiliza, kuna wachungaji ambao hawataki kumwachia Yesu wa Nazareti. Wanataka waume wawili. Huo ni uzinzi wa kiroho. Fikiria na kisha. Kwa hiyo wana Yesu wa Nazareti katika mchoro. Huyo ndiye aliyekufa kwa ajili yangu. Na wakati wa wiki takatifu wanayo huko. Nao wanamwabudu. Ah, sikia hii. Uchafuzi wa roho katika akili unapaswa kufuta kwa Yesu wa Nazareti. Kwa Kwa sababu unaona imejaa miiba. Ndiyo sababu kuonyesha mtoto mdogo msalaba ni hatari, kwa sababu unaichafua roho yake. Je, huoni kwamba Yesu ni Mungu? Kwa hivyo kwa kuwasilisha Mungu katika kushindwa, roho yako inaachwa bila mwelekeo. Walimsulubisha Mungu wangu. Na huo ulikuwa mwili. Vivyo hivyo ninyi pia, ndugu, mmeifia sheria kwa njia ya daraja, kwa njia ya mwili wa Kristo, ili mpate kuwa mali ya mwingine, mpate kuolewa na mume mmoja. Tazama, sina budi kusema hivi kwa upendo. Lakini wakati mwingine mimi husikiliza vipindi vya redio ninaposafiri, kwa sababu hii inaenea kila mahali. Siongelei Miami tu, hapa pia. Unawasikia wakisema, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ndugu. Katika jina la Yesu wa Nazareti na kutangaza kuwa huru. Ninakutangaza kuwa huru. Angalia, tazama, ninaihurumia kwa sababu kuna nia nzuri. Lakini wanaomba kwa jina la yule aliyekufa, sio kwa jina la yule anayeishi. Ndugu, tazama. Ikiwa una ndoa ya pili, utakuwa na picha ya mume mwingine sebuleni. Namaanisha ndoa inapovunjika. Na kwa sasa unaolewa na mwanaume mwingine ambaye unadhani unaweza kuanza naye tena. Hatua ya kweli zaidi, jenga upya maisha yako. Ikiwa ulikuwa na picha yake kubwa sana, mpe au umpelekee mama, maana mume mpya akija atakuambia hei, nitajie. Ninamaanisha ni vizuri kuwa kuna picha, kumbukumbu ndogo ziko karibu, lakini sio vizuri kuwa iko kwenye meza pia. Kwa sababu wanakuonea wivu. Naam, jiangalie mwenyewe. Wakati wa kufufuka, anaona kwamba wameweka macho yao kwenye mwili wake. Aliishi miaka 33. Paulo anasema kama tulimjua Kristo kwa jinsi ya mwili, hatumjui tena namna hiyo, kwa sababu tazama, anakasirika, anapata wivu unapoweka macho yako kwenye ule mwili uliojaa dhambi. Kwa sababu hapo ndipo alipoichukua dhambi ya ulimwengu. Nanyi mnaitazama kwa jinsi ya mwili. Basi Paulo alipopanda kwenda paradiso, Paulo akamwambia, sitaki wanijue kabla ya msalaba, maana naenda kukasirika. Tazama, nitamwangamiza mtu yeyote atakayenitazama mbele ya msalaba. Nataka umpende yeye aliyefufuka kutoka kwa wafu, ambaye ni Mungu juu ya vitu vyote. Ndoa ipasavyo. Kanisa lilifunga ndoa kihalali. Kaka, sina budi kukujulisha. Sina budi kukujulisha. Hiyo. Ulimwenguni kote kanisa liko katika uzinzi wa kiroho. Ni kanisa la uzinzi. Kwa sababu Paulo alisema, vumilia wazimu wangu, nilitaka kukuozesha mume mmoja, tuseme mume mmoja. Huwezi kuwa na waume wawili hata katika maisha ya kimwili na kidogo katika maisha ya kiroho. Maana hapa mume mwingine anakuchukua na kukupiga risasi. Na katika maisha ya kiroho Bwana anakuchukua na kuwaambia malaika, usimtumikie, acha mambo yaende mabaya zaidi. Halo, unanielewa? Umeelewa? Ikiwa umeelewa, heri, sijui nitafanya nini na wewe, lakini umebarikiwa sana. Tazama, ikiwa umeelewa maneno haya ambayo nimesema, wewe ni mtu aliyebarikiwa kuelewa maneno haya. Ubarikiwe. Yeye.
Unadaiwa maisha yako ikiwa umeelewa. Wanakupa bili unapotoka nje ya mlango. Ninakupenda, kwa heri. Tutaonana baadaye. Tutasimama na mwambie aliye karibu nawe, mwenye ndoa halali aliyeoa. Mume mmoja tu kwa kanisa.